Mambo vipi? Sizo hapa, swali kazi jibu. Sasa niko Dodoma na Klub A-Z amenituma kuja kuanzisha project ya Story 20 na 25. Hizi ni story kuhusu Generation Z, yani vijana wa 2000 na uchaguzi wa wakati kipindi ambapo wao wanazaliwa, yani miaka 2000 wanakumbuka nini? Na uchaguzi wa mwaka huu pia 2025 ambapo wao ndio wafanya maamuzi kwenye boksi la kupiga kura. Niko na
Uko na Neema.
Neema. Okay. So Neema, mwaka 2000 utachagua mwaka 2005 ulikuwa na miaka mingapi na ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa Arusha na nilikuwa na miaka 5.
Wow. Kwa hiyo ni kijana wa 2000. Very nice, very nice. Mwaka 2005 wakati huo unazaliwa, mtu mwenye sifa za kupiga kura alikuwa anatakiwa awe Mtanzania na awe ana umri wa miaka 18 na kuendelea. Mwaka 2025 mtu ambaye ana sifa za kupiga kura anatakiwa na sifa gani?
Sifa ni zile zile kulingana na katiba yetu, haijabadilishwa. Nahisi ni mtu anaopaswa kupiga kura anatakiwa awe mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, awe Mtanzania mwenye uraia wa Tanzania.
Safi. Na kwenye uchaguzi mkuu hatuchagui viongozi gani kati ya hawa ambao nitakutajia? Je, hatuchagui rais, hatuchagui mbunge, hatuchagui mkuu wa wilaya au hatuchagui spika wa bunge?
Hatuchagui spika wa bunge na hatuchagui mkuu wa wilaya.
Nice, tunachagua?
Tunamchagua rais wa Tanzania, tunachagua madiwani, tunachagua na wabunge.
Wasanii wanaoimba mapiano wanaruhusiwa kupiga kura?
Wanaruhusiwa, nao ni Watanzania.
Nice. Ni chama gani cha siasa hakikushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 wakati unazaliwa kati ya hivi? Kafu, ACT Wazalendo au CCM?
Hapo sikumbuki na sifahamu kama kuna chama ambacho hakikushiriki uchaguzi. Sifahamu kwa kweli.
Ni ACT Wazalendo.
Sawa.
Sawa. Sawa, vipi? Tunawachinja kwenye uchaguzi mkuu au tunalala nyumbani kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Sijaelewa swali, wakina nani hao?
Wanasiasa wanaogombea nafasi za urais, ubunge na udiwani. Tunaenda kuwachinja au tunawaacha, tunabaki nyumbani?